Umesikia vizuri eh? Michakato ndani ya vyama yashika kasi kwa kutangaza nia,
Aha.
Mm.
kuchukua fomu, kuwavaa Rais Samia, Dr. Mwinyi. Baadhi ya watiania watangaza vipaumbele vyao.
Ah, nzuri.
Umesikia bwana eh?
Eh,
Ndio.
Joto limeanza kupanda. Kila chama watu wameanza kutangaza nia sasa.
ndio. Achana na lile joto la uchaguzi wa ndani, lile limekwisha, ubaridi ukaja kidogo.
Lile limekwisha lile. Ubaridi ukaja kidogo.
Sasa linakuja joto la uchaguzi mkuu kugombea urais.
Uchaguzi mkuu wenyewe sasa.
Na ndugu zetu vipi, ndugu zetu wananili wale
Wakina nani?
Wa no reform.
no reform
Wenyewe
au
Kampeni yao
wanaendelea na kampeni yao, wakati wengine huko wanachukua fomu.
wako pale pale.
Wenyewe wanaendelea huko. Sasa wako Nyasa.
Mm.
Kutembea mikoani Nyasa eh?
Wako Nyasa.
Sawa, waendelee
Lissu na Heche wenyewe wanaenda kuinadi no reform no election Nyasa.
huku joto la uchaguzi
Ndio ile wanasema kufa kufaana ama
Okay.
eh, ah.
wanasemaje?
Alisha kusoma hapo tayari.
Wewe umenielewa eh?
Hiyo imeelewa, imeeleweka.
Hii tumeizungumza sana hii.
Ndio.
Hii tuiache, hii
Mm.
Ndio, na hii tu
tumeizungumza sana. Ama unataka kuitilia neno leo chungu cha 20 leo.
ndio cha 20 kwa wenzetu.
Na joto linazidi kupanda.
Kwenye uchaguzi mkuu kama huo, hususan uchaguzi wa rais, lazima inapofikia wakati husika, miezi kama hii sasa tunaingia mwezi wa 4 karibu, tayari siku zinasogea kuelekea ile Oktoba, lazima joto lianze.
Ndio. Kabisa.
Kila mtu anajipangaje, anaingiaje pale kampeni zinaporuhusiwa tu,
Mm.
Ndio, ndio.
wanaanzia wapi, amkamate nani, ampe kampani ili
Umeona eh? Umeona
Mm.
aweze kumpushi.
eh?
Lazima joto lianze hapo, na akiangalia chama kingine kinampandisha nani, yukoje, historia
Mm.
Kinamweka nani?
yake ikoje, elimu yake
Ehe, ndio.
Umeona eh?
ikoje?
Na lazima uwe na mvuto wa kukubalika na wananchi pia.
Lazima uwe na mvuto mapema sana.
Ehe.
Bila hivyo inakuwa ni issue.
Kwa hiyo joto lazima
Wakati Chadema wao wakiwa wapo na harakati zao wenyewe wakiwa wameamua kutoka harusini kwenda kupiga picha, wenzao wanaingia harusini sasa, wageni rasmi tunasema.
atuache. Eh, eh, ndio no. Kwa ratiba maalum.
Wao si wameamua kwenda kupiga picha, wametoka ukumbini, huku na huku tukitazama, huku na huku tukiangalia, CCM wapo ndani.
Mm. Okay. Eh.
Ndio.
Bwana we, ukigeuka upande wa kushoto, ukigeuka huku upande wa kulia,
Hatari hiyo mzee.
Eh,
Ehe.
ACT wapo ndani.
Wako ndani.
asante
Bwana we, ukitembea kidogo, ukitembea kidogo, umepita Kimara Temboni, umetokea Bonyokwa, unakutana na Kafu hapo ndani.
Mm. Mm.
wewe.
Bwana we, unazunguka kidogo, unazunguka, umetokea kwa Mama Kibonge Buza, kwa Mpalange, huku na huku, wazee wa ubwabwa Chauma wapo ndani.
Mm.
Mama.
Bwana we, sembuse hawa bwana, hawa jamaa hawa tu wamoja hawa ndo waseme kwamba shughuli zifanyike.
Da, bwana tuone namna jinsi itakavyokuwa.
Wanasema kikao kikipata nusu ya wale wanachama kinafanyika,
Wanachama sijui kinafanyika na hii nusu ishapita.
Kinafanyika. Kinafanyika.
na nusu ishapita.
Kinafanyika. Kwa hiyo mmoja kwa sababu ndio inategemea wangapi walisema ndio.
Wangapi wamesema ndio?
Watatu wamesema ndio, afu mmoja
Amesema hapana.
Hapana.
inakuwaje? Wengi wape si ndio eh?
Bwana we. Yaani mimi ninachojua harusi
Ah.
Eh.
akikosekana, unajua wanasemaga wakumkabidhi.
Mm.
Si ndio hivyo eh?
Eh.
Mm.
Wakumkabidhi bibi, anayemtoa bibi harusi.
Mm.
Unajua hilo ushatolewa wewe.
Mm. Hebu niache mie kwa mifano hiyo.
Na ndio hivyo sasa, ndio hii shughuli kubwa hii bwana.
Mm.
Ni kubwa.
Anayemtoa bibi harusi.
Mm.
Mm.
Hata kama wazazi wakikosekana,
Okay.
Shughuli inaendelea.
anakuwepo pale, shughuli inaendelea, anayemtoa bibi harusi. Unashangaa pale labda kama kuna shehe, kama kuna mchungaji, kama kuna mama
Ndio.
Ndio, wanasikilizwa.
mkubwa alikuwa anaishi naye vizuri, anamtoa bibi harusi.
Okay.
Sasa wakikosekana hao tumeshapata wa kumtoa bibi harusi.
Mm.
Ama kuna shida?
Sawa, hakuna shida, joto wacha liendelee.
Hatari hayo mambo hayo. Sasa bwana,
Bwana sawa.